Baada ya kuwa na taarifa nyingi sana zikizagaa kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Young African Stephane Aziz Ki, ambao taarifa zimekuwa zikihusishwa kurudi Jangwani. Sasa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young African, ameamua kufunguka yaliyomo moyoni mwake, yaani ukweli mtupu kuhusiana na swala la Aziz Ki, na hii yote iwafikie wanayanga popote pale walipo. Sasa twende tukautazame ni ukweli gani huu ambao amezungumza Engineer Hersi, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa moja kwa moja tunaenda kutazama kitu ambacho kimekuwa kimetrendi sana kwenye upande wa michezo ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Young African na baada ya hapo akaelekea kwenye klabu ya Wydad kule nchini Morocco, ambapo Wydad walimuuza kwenye klabu ya Al Ittihad ya kule Libya. Sasa Stephane Aziz Ki amehusishwa kurudi tena Young African, na mara nyingi kwenye mechi za Young African zilizokuwa zikimalizika hizi tumemwona Stephane Aziz Ki akiwa jukwani, na taarifa iliyotufikia ni kwamba Yanga wamefuka makubaliano binafsi na kiungo wa Ittihad Stephane Aziz Ki. Tayari Yanga wamekubaliana kila kitu na Stephane Aziz Ki baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana. Mshahara na signing fee sio shida kati ya Yanga na Stephane Aziz Ki, kila kitu kimekubaliwa. Kilichobaki ni Young African kumalizana na Al Ittihad ya kule Libya. Januari hii Stephane Aziz Ki alijiunga na Al Ittihad FC kwa mkataba wa miaka 2 wenye thamani ya dola 400,000 za Kimarekani. Sasa Yanga wanataka kuvunja mkataba wake ili arejee Jangwani, na ofa ya shilingi dola 350,000 za Kimarekani itatumwa Al Ittihad ili kupata uwezekano wa kumrudisha kiungo huyu Stephane Aziz Ki, kwa maana amefanya mabalaa mazito sana kwenye NBC Premier League. Hivyo tutarajie kumuona Stephane Aziz Ki tena kwenye viunga vya NBC Premier League. Sasa hii taarifa imeshtua watu wengi sana, na hii ndivyo ilivyo. Sasa ukweli utakuwaje? Vyote pia tutakuletea hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zingine za kimichezo kutoka kwetu. Je, wewe unasemaje kuhusiana na Stephane Aziz Ki kurudi tena Young African? Drop comment hapo, na hadi wakati mwingine, bye bye.